Suala la ushushaji makontena, hii hadithi ndefu sana kwa kweli, na sijui kama kuna majibu, kwa sababu simple, na naamini mnayafahamu vizuri mengi, kwamba katika kitu ambacho ni cha muhimu na kimekuwa siku zote Zanzibar tumejipambanua hivyo kwamba kitu cha mwanzo cha uchumi kwa Zanzibar ni bandari, kwa sababu kwa hali ilivyo biashara inavyokuwa lazima uwe na bandari. Lakini katika kitu ambacho tumewekewa vikwazo, na wakati mwingine tukizungumza habari ya muungano wengine hawataki, hawapendi tuyazungumze haya, lakini ndio ukweli. Sababu nilikuwemo serikalini as Attorney General, nimekwenda mimi nimenegotiate, tumekwenda China kunegotiate na Exim Bank ya China, tumenegotiate na waliokuwa waje wajenge. Rais wa China alikubali kutoa dola milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa bandari Zanzibar. Tukanegotiate na contractor, tukakubaliana kwamba bandari ile ingeweza kujengwa kwa dola milioni 231, na wao watatoa equity ya $31 million kama redeemable shares ambazo tunaweza kuzinunua baadaye sisi, ili bandari ijengwe. Lakini katokea bwana mmoja kule Tanzania bara, serikali ya muungano, akasema no, sisi hatuwaruhusu nyinyi, hatuwapi kibali cha kupata pesa hizi, na ndio mpaka leo. Na chama ni hicho hicho, CCM bara, CCM Zanzibar, na imo kwenye ilani yao nao pia, lakini mpaka leo hatukuzipata zile, na mpaka leo tumekuwa kule kwetu tunasema kama Zenengo, si wengine kama mnamjua. Maana Zenengo, tuna Zenengo na nyuki. Zenengo ule mkubwa yule kafanana na nyuki. Lakini Zenengo yeye wakipita kwenye maua huwa anajiuliza, sijui ndio ua hili la asali au hili au hili. Nyuki yeye ndo anakwenda na anajua maua yenye asali. Sasa na sisi tumekuwa kazi Zenengo, tunahangaika tu, mara tuko huku, mara tutafute hela huku, mara huku, mara huku. Mti wenye asali tumeuacha, ambao walikubali pesa hii kwa sababu kuna mtu katuzuia. Kwa hiyo kusema kweli, suala la hili halina jibu la moja kwa moja. Na sasa hivi kwa mfano tuna contractor, tuna management company pale ya Kifaransa ambayo imepewa kazi ya kuendesha, lakini tunajiuliza sisi, nobody knows what are the service levels zilizokubaliwa, na anapokuwa hadeliver kwa nini hakuna hatua zinazochukuliwa. Lakini kuna alternatives zilizofanywa, bandari ya Fumba, kuna sehemu ya kuhifadhia makontena pale Maruhubi. Juhudi zote hizi lakini inaonyesha mwarobaini ni kuwa na bandari ya kisasa kubwa ambayo provision yake iko Mangapwani mpaka sasa. Tunaamini hilo ndio litatatua. Sasa hivi tutaendelea kugrapple na hilo mpaka tutakapopata solution ya kweli.